Nandy alipendeza sana kwenye uzinduzi wa radio na television ya Alikiba, yani Crown Media. Of course Nandy alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao alikuwa na nafasi ya kufanya performance, so kwake kupendeza hiyo ilikuwa ni lazima, au sio? So yeye alichagua kuvaa kijigauni fulani hivi ambacho kimedisainiwa kwa ubunifu wa hali ya juu sana kama ambavyo unaona hapo, lakini rangi kaamua kuvaa nyekundu kuanzia juu mpaka chini, kwa sababu pia rangi ya media ya Alikiba ni Crown Media ni red, au sio? So hiki hapa ndo kigauni cha Nandy. I think unaweza ukakiona vizuri katika picha hizi hapa, si ndio bana eh? Yes, so ni kigauni ambacho kina maua maua, lakini hapa shingoni kama ambavyo unaweza ukaona design yake ni ya kibunifu sana. Kiufupi, designer ambaye alikidesign hiki kigauni cha Nandy anajua sana. Yes, kwa upande wa hapa kifuani amechanganya neti neti fulani hivi pamoja na kitambaa cha kawaida, lakini pia haya maua ambayo alikuwa ameyaweka of course ameyapangilia sana, ila Nandy tunamfahamu yeye huwa hapendi kuvaa magauni marefu, yani nguo ndefu huwa hapendi. So kama kawaida yake kigauni hiki kimemuishia mapajani tu, lakini kwa upande wa mikono inamwaga mwanamke kujiachia, au sio? Aisee, noma kabisa. Ila Nandy alifanya bonge moja la performance pamoja na Alikiba. Tunafahamu ana kolabo ya Da, au sio? So ngoma hiyo ndo ambayo waliiperform na kama ambavyo unaona hapo. So hivi ndivyo ambavyo alikuwa jukwani akifanya performance yake, na of course shangwe zilikuwa ni nyingi sana. Hii ni kutokana pia na namna ambavyo alikuwa amependeza. So Nandy alinoga sana, au sio bwana? Okay, anyway, hebu sasa tutazame performance ya Nandy na King Kiba na tusikilize pia jinsi ambavyo walikuwa wameua. Take time, kisha usiache kusubscribe ili uzidi kuwa wa kwanza kupata stori zote za Bongo. Nandy huyu hapa na King Kiba.